Amtaki vita ya maji maji.
Bwana Bizo, bora nilivyokuona. Hivi wewe umeoa mke mkeo au mke jamvi la wageni?
Matega, Matega, Matega. Kama una cha kuongea na mimi basi unyamaze, lakini kuhusu swala la mke wangu niachie mimi, sawa?
Hiyo ndo shida yako Bizo, kila unachoambiwa hutaki kuelewa. Mbea hatumwi, ila anafikisha taarifa kwa sababu nakupenda ndugu yangu.
Matega, usiniharibie siku, sawa? Usiniharibie siku. Mke wangu ni mke wangu, sawa? Kama ni umbea wako nimeshauchoka.
Sawa.
Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Haya, najuta, najuta, najuta.
Aeshu mke wangu.
Ah, mume wangu huyo.
Hata unipokei.
Ah, nisamehe tu mume wangu, nimechoka hatari.
Umeshindaje lakini?
Ah, mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko fresh. Sema nakuona upo mnyonge mnyonge, sijakuzoea hivi.
Ah, sina hata raha yani wewe acha.
Kwa nini unasema hivyo?
Si huyo mdogo wako?
Kakufanyia nini?
Yaani sikujua mdogo wako kwamba ana roho mbaya kiasi hicho. Yaani timbuli zote anazonifanyia hazitoshi, naona mpaka aende kwa mganga aje kuniloga mimi aniue.
Kaenda kwa mganga kwenda kukuloga?
Hey.
Mamu! Mamu!
Wala usijisumbue kuita mume wangu, huyo mamu hapa hayupo.
Kaenda wapi sasa?
Mimi hata sijui, kwa sababu mimi alinikuta nimekaa hapa zangu mwenyewe nimepozi na mawazo yangu. Ghafla akaja na shangaa ukarimu huo wa kutosha, yani nikanichangamkia vya kutosha. Akaingia ndani akaniletea maji ya kunywa. Alivyoniletea maji ya kunywa akawa ananilazimisha kunywa kunywa kunywa, lakini ghafla simu yake ikaita. Kuita akaingia ndani akaniambia nakuja. Ghafla bin vu akatokea mtu hapa, sijui alipotokea, sijui ni nani, yani kiufupi simfahamu. Lakini akaniambia hivi, hayo maji usithubutu kunywa kwa sababu wifi yako kakuwekea dawa. Kama vipi? Badilisha glasi, akija anywe yeye hiyo yenye dawa, wewe kunywa hii. Na mimi nikaamua kumsikiliza kwa sababu sio kawaida yake kunichangamkia kiasi hicho. Wifi mimi hawezi kunichangamkia hata siku hii, hata siku moja, nadhani unamjua. Sasa nilivyochange zile glasi akarudi. Baada ya kuanywa yale maji, tumbo likaanza kumuuma hapo hapo, na ndipo akakimbia na sijui alipoelekea mpaka sasa hivi hajarudi.
Kwa hiyo yeye kaelekea wapi sasa hivi?
Hajarudi mpaka sasa hivi na sijui yuko wapi. Na anajiuliza kwa nini ananifanyia hivyo? Yaani ni kwa nini afikie hiyo stage? Mimi nimemfanya nini?
Du. Basi sawa, ngoja nikapumzike hata dakika 2 tu.
Sema muda mwingine mume wangu mambo nayaweka mwenyewe bwana. Wewe si mdogo wako yule, unashindwa hata kumwambia, kumkaribia.
Nitaliweka sawa, kwa sasa hivi sina njia nyingine ya kufanya kwa sababu tayari kashatoka.
Basi sawa, wewe nenda kapumzike, mimi nakuja.
Sawa.
Watu wengine bwana, mtu hujamfanyia chochote, hujamkosea chochote, unamfanyia mwenzio ubaya kweli. Sasa tutaona Mungu na uchawi kipi ni bora.
Maisha yamebadilika sana siku hizi, kila mmoja yuko bize na shughuli za utafutaji, na pindi inapotokea safari ya ghafla, changamoto inaibuka kwenye upatikanaji wa haraka wa nyenzo muhimu za kusafiria kama visa, tiketi ya ndege ama hoteli ya kufikia. Usiumize kichwa, limekwisha hilo. Blue World Travel Agency tunakusaidia kupata visa za kusafiria mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa uharaka zaidi, tiketi za ndege za makampuni mbalimbali nje na ndani ya nchi, hoteli nzuri ya kufikia huko uendako yenye bei rafiki, bila kusahau usafiri wa kutoka nyumbani mpaka airport na airport mpaka hotelini ni jukumu letu. Pia tuna package muhimu za sikukuu na honeymoon kwa ajili ya wapendanao, bila kusahau tuna safari za kitalii na kubwa kuliko, tunatoa bima ya safari. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.blueworldtravel.co.tz ama wasiliana nasi kupitia simu ya kiganjani na barua pepe ya blueworldtravel12@gmail.com, ama unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Ilala Amana, mtaa wa Arusha na Sinza, Dar es Salaam, Tanzania.
Karibu mama.
Asante mganga, nimekuja kutoa shukrani yangu, maana nimeshafanikiwa, mambo yangu yanaenda sawa sasa.
Siku zote mganga Mwamba wa Gadugu hajawahi kukosea. Na ndio maana nikakwambia sitaki sadaka, ila endapo pale utapofanikiwa utarudi. Unataka kuniambia umefanya kazi kama unavyotaka?
Ndio mganga.
Kwa hiyo sadaka yangu umekuja nayo?
Ndio mganga.
Tia. Kuna lingine?
Hamna. Asante, naondoka.
Mganga Mwamba wa Gadugu hajawahi kukosea hata siku moja. Na kazi hii hakuna.
Je, una mtoto mdogo nyumbani? Je, unatafuta shule nzuri kwa ajili ya mwanao? Basi, habari njema ni kuwa Brightway Daycare tunakutangazia nafasi za masomo kwa watoto wenye umri kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Huduma tunazotoa Brightway Daycare ni pamoja na 1, elimu bora kwa mtoto wako. 2, michezo mbalimbali itakayomwezesha mtoto wako kuwa bora kiafya na kiakili. 3, kukuza vipaji kwa watoto. Sasa basi, usijiulize kuhusu ada. Ada zetu ni nafuu sana, ambapo kwa shilingi 80,000 tu za Kitanzania mtoto wako atapata huduma zote ikiwemo na chakula kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini bila kusahau huduma za daycare zinapatikana kwa watoto wadogo. Usihangaike utafanyaje shughuli zako za kila siku ukiwa na mtoto mdogo, ili hali sisi tupo kwa ajili yako. Kwa shilingi 100,000 tu kwa mwezi, mtoto wako atapatiwa huduma zote ikiwemo chakula, malazi, michezo pamoja na uangalifu wa karibu kutoka kwa walezi wabobefu. Shule yetu inapatikana Mabibo Makutano Kanisa la Vioo, yani Mabibo Makutano Kanisa la Vioo. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 06 54 15 58 45, yani 0654 15 58 45. Muda wa kuwasili shuleni ni kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Watoto ni hazina ya kesho.
Mambo vipi bwana ndugu yangu?
Fresh mzima.
Ah, ndugu yangu bwana nipo sema si unajua maisha yetu ya mjini hapa, chakalika chakalika hapa na pale. Ila ndugu yangu bwana, mimi nilikuwa nimekupigia simu. Nilikuwa nina changamoto kidogo inanisumbua.
Jambo gani tena hilo?
Bana, changamoto yangu ni mimi nina mwanamke wangu.
Umeoa kwani?
Ni mwanamke wangu lakini sio mwanamke wangu. Yaani ninamaanisha ni mke wa mtu.
Mke wa mtu?
Yaani nakwambia rafiki yangu, hapa nilipo akili yangu haifanyi kazi kabisa.
Sasa utampendaje mke wa mtu tena?
Ndio hivyo bana, si unajua vijana kwenye kupendana kupendana kwetu huku. Changamoto yangu kubwa kabisa iliyoleta kwako ndugu yangu, nahitaji ushauri wako. Yule mwanamke ni mke wa mtu. In short ni mjamzito.
Yaani mmefikia huko mpaka mke wa mtu unampa mimba tena na mke wa mtu unampa mimba? Ogopi ndugu yangu.
Ni hatari, lakini ndugu yangu sikujua kama yote angetokea. Afu ni mwanamke ambaye ananipenda na mimi nampenda. Yaani in short tunapendana. Na kumwacha siwezi. Ila kinachonisababishia hapo kikubwa ni hiyo changamoto. Ana mimba, ameniambia ana mimba yangu.
Huoni kama hatari hiyo kwako?
Ndio maana nimekuita bwana rafiki yangu, nahitaji ushauri wako. Unajua kuna kitu utanisaidia hapo. Nifanyaje ndugu yako ili nisiweze kuangamia kwenye hili janga?
Na wewe mume wake anajua kama mwanamke wake ana mimba?
Sijajua, sikumpeleleza sana. Yaani sikumpeleleza sana. Maana alivyoniambia lile tatizo la mimba na ni mke wa mtu kidogo mimi kaniletea, sikutaka kuendelea kujua mengine. In short ndio hivyo.
Hapo si ndugu yangu nitakusaidiaje? Maana mambo haya yamekaa kushoto sana. Hata sijui itakuwaje. Maana mke wa mtu kumpa mimba tena hiyo ni jambo jingine ujue.
Ndio hivyo bana ndugu yangu, hapa ninapokuambia yani nipo tafrani, sielewi tisa wala mbili. Niko kazini, kazi hazifanyiki wala hamna kinachosogea chochote nyumbani. Nina changamoto.
Kwa nini usifanye mpango mkakaa mkakubaliana ukamchukua ukaishi naye, akafanya sababu yoyote kule mradi aondoke mapema hivi kwamba jambo la mimba ya miaka kama miaka ya juu hivi. Afanye mpango mapema aondoke ili mkae pamoja ili mlee huyo mtoto wenu. Maana yule ni damu yako iliyopo mule.
Ndio hapa maana tulitoka kuongea jana hilo tatizo, ila imebidi sasa kwanza nimwambie akatengeneze mazingira huko kwa mume wake asikurupuke. Alafu mambo mengine mimi na yeye ndio inabidi tukae chini tukubaliane, maana tayari yule ni mke wa mtu tena na ameolewa kwa ndoa kabisa. Kwa hiyo inabidi nitumie akili kubwa sana na upeo wa ziada ili niweze kumtoa pale aweze kuwa wangu. Kwa hiyo siwezi kukurupuka ndugu yangu, unajua ni mambo ya hatari haya.
Basi sawa bana, hapo kwa tuangalie itavukua vote itavukua tutaendelea kujiuzana. Maana imekaa kushoto hata sijui mshauri nini.
Basi hamna shida bana ndugu yangu, mimi nilikuwa ushauri wangu ni wote nilikuwa nataka kutoka kwako, mimi nadhani nikukimbia kidogo maana naona akili yangu haiko sawa rafiki yangu. Nadhani tutazidi kuwasiliana rafiki yangu.
Basi tutaendelea. Basi sawa, tutaendelea kuwasiliana.
Na shukrani ndugu yangu.
Ah, poa.
Amtaki vita ya maji maji maji, ampige kombora mara fataki. Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Hey, hey, hey. Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Najuta, najuta.
Maisha yamebadilika sana siku hizi, kila mmoja yuko bize na shughuli za utafutaji, na pindi inapotokea safari ya ghafla, changamoto inaibuka kwenye upatikanaji wa haraka wa nyenzo muhimu za kusafiria kama visa, tiketi ya ndege ama hoteli ya kufikia. Usiumize kichwa, limekwisha hilo. Blue World Travel Agency tunakusaidia kupata visa za kusafiria mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa uharaka zaidi, tiketi za ndege za makampuni mbalimbali nje na ndani ya nchi, hoteli nzuri ya kufikia huko uendako yenye bei rafiki, bila kusahau usafiri wa kutoka nyumbani mpaka airport na airport mpaka hotelini ni jukumu letu. Pia tuna package muhimu za sikukuu na honeymoon kwa ajili ya wapendanao, bila kusahau tuna safari za kitalii na kubwa kuliko, tunatoa bima ya safari. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.blueworldtravel.co.tz ama wasiliana nasi kupitia simu ya kiganjani na barua pepe ya blueworldtravel12@gmail.com, ama unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Ilala Amana, mtaa wa Arusha na Sinza, Dar es Salaam, Tanzania.
Amtaki vita ya maji maji maji, ampige kombora mara fataki. Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Hey, hey, hey. Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Najuta, najuta. Najuta, najuta.
Oya we boya. We pala we. Nisubiri hapo hapo. Kuja. Naongea na wewe, sogea hapa. Wewe. Na bado.
Yusufu mdogo wangu. Kama unavyoona hii ni nyumba yangu mpya nimenunua.
Nyumba nzuri.
Ndio.
Unaishi peke yako ndani?
Yeah. Nia na mazumuni ya kuwa na nyumba kama hii. Sitamani kuwaona mkiteseka. Hali ya kuwa mimi bado niko hai na pia nina uwezo wa kuwasaidia. Kwa hiyo nimeona ni vyema ile nyumba yangu ya mwanzo, kama mambo yatazidi kuwa mabaya sana, nyie mtahamia kule, mimi nitabaki hapa.
Basi kaka, sisi tutashukuru sana. Hata hivyo unapambana.
Ndio.
Maana mjengo sio mchezo ujue.
Na mimi nitakuwa nimewafanyia kitu kizuri sana.
Ah, hongera sana brother.
Shukrani, shukrani. Kupambana mdogo wangu.
Kweli.
Alafu kingine swala la biashara, nilikuambia kwamba nitakufungulia biashara.
Nakumbuka.
Nimepata, kuna ofisi moja nimepata maeneo ya kati hapa. Nitakufungulia biashara ya duka la nguo.
Basi kaka, mimi nashukuru sana, nashukuru sana.
Ndio.
Nitamfikishia bi mkubwa taarifa na imani atafurahi sana.
Basi sawa, asante sana ndugu wangu.
Basi sawa.
Ya, karibu sana hapo ndugu wangu. Na pia mama tutamleta hapa, itakuwa vizuri zaidi.
Basi sawa kaka. Ngoja mimi niende.
Okay. Basi fate mama mfikishie taarifa. Na kama ikiwezekana mlete kabisa hapa.
Nawaza mengi ningeweza futa, hey, hey, hey. Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Haya, najuta, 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 najuta.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Mama! Ah! Mama eh! Ah! Ah! Kitu gani hiki jamani? Ah! Ah! Woo! Ah! Ah!
Nawaza mengi ningeweza futa, hey, hey, hey. Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Haya, najuta, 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 najuta.
Maisha yamebadilika sana siku hizi, kila mmoja yuko bize na shughuli za utafutaji, na pindi inapotokea safari ya ghafla, changamoto inaibuka kwenye upatikanaji wa haraka wa nyenzo muhimu za kusafiria kama visa, tiketi ya ndege ama hoteli ya kufikia.
Usiumize kichwa, limekwisha hilo. Blue World Travel Agency tunakusaidia kupata visa za kusafiria mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa uharaka zaidi, tiketi za ndege za makampuni mbalimbali nje na ndani ya nchi, hoteli nzuri ya kufikia huko uendako yenye bei rafiki, bila kusahau usafiri wa kutoka nyumbani mpaka airport na airport mpaka hotelini ni jukumu letu. Pia tuna package muhimu za sikukuu na honeymoon kwa ajili ya wapendanao, bila kusahau tuna safari za kitalii na kubwa kuliko, tunatoa bima ya safari. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.blueworldtravel.co.tz ama wasiliana nasi kupitia simu ya kiganjani na barua pepe ya blueworldtravel12@gmail.com, ama unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Ilala Amana, mtaa wa Arusha na Sinza, Dar es Salaam, Tanzania.
Mbona una furaha mwanangu?
Ah, mamangu.
Ha?
Leo nina bonge moja la furaha.
Ndio.
Unaona leo toka nifike hapa na tabasamu tu.
Ndio.
Simekutana na kaka njiani.
Aha.
Kanichukua, kanipeleka kwenye nyumba yake mpya.
Aha.
Kaka kanunua bonge la jumba.
Aha.
Bonge la jumba, bonge la jumba mamangu.
Aha. Ah. Maskini.
Tukafika mpaka pale.
Mhm.
Kanionyesha mazingira yote, kaniambia hapa ndo kwangu mdogo wangu.
Mhm. Mhm.
Na kaniambia kabisa wale kama watawasumbua atatuchukua mimi na wewe tukakae kwake kule kwenye nyumba yake ile ya zamani.
Mhm. Mhm. Aha.
Na baadaye kaniambia kabisa, mdogo wangu, sababu unateseka unahangaika, nitakufungulia duka la kuuza nguo.
Mm. Ndio. Mhm.
Kasema nimpe kama wiki moja hivi.
Aha.
Nikamwambia basi sawa, ndio maana kaona wewe nikufikishie wewe mamangu habari njema hii.
Nyumba kabisa au kama ile ya ulisi?
Hailingani.
La. Hehe. Hebu niweke na maji chini. Kiu yote imekata mwanangu.
Sasa tulipofika pale sasa, kanionyesha mazingira na kitu alichoniambia.
Mm. Mm.
Akasema kama wale wataendelea kutusumbua hapa, tukakae nyumba yake ya kule ya zamani ile.
Mm. Mhm.
Na vile vile kaniahidi siku mbili hizi atanifungulia duka la nguo.
Mhm.
Kwa sasa hivi naona hata yeye mwenyewe mimi na yeye tunapatana vizuri, tunapiga story na kanisamee matatizo yote sasa hivi hatuna matatizo.
Mhm. Da. Yaani nimefurahiaje? Yaani nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi watoto zangu, hata sina la kusema.
Basi
Maana ilikuwa nongwa, ilikuwa nongwa hata kulala kwa silali.
ndio hivyo mamangu.
Hebu ninywe na maji, nitulie moyo wangu kwanza. Hey, yani nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi mwanangu. Yaani nimefurahi kweli kweli, nimeona fala. Kumbe kakako mjanja. Usimuone kobe kainama, kumbe anatunga sheria mwanangu. Nimeamini.
Yule mpambanaji yule.
Nawaza mengi ningeweza futa, hey, hey, hey. Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Najuta, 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 najuta.
Oh, Yusuf vipi?
Safi blaza zako.
Salama, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Niambie, naona nakuona hapa tena, vipi kulikoni?
Umguru kwa kuja kwako ujue.
Ndio, karibu.
Blaza, mimi kwa kuja kukumbusha ile issue ya kuhusu kunifungulia duka. Maana naona wiki sasa.
Sawa. Usijali, wewe kuwa na amani. Kuna vitu kidogo naweka sawa na mimi nikishamaliza kuweka sawa nitakucheki. Wewe kuwa na amani kabisa mdogo wangu, usiwe na wasiwasi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini
Ndio.
nataka nikuulize swali hili moja tu.
Swali gani hilo?
Maana mpaka leo hatujui kazi gani unayofanya, lakini mali zote zile umezipata pataje blaza?
Ah, Yusufu, wewe bado mdogo sana. Naamini muda ukifika utajua tu. Wewe kuwa na amani, wewe relax. Usiwe na haraka.
Basi sawa, nisijaji sana, basi ngoja mimi nikuache endelee na mzunguko wako mengine.
Ngoja nikuache maana mimi nawahi kidogo.
Sababu mimi kuna kuja kwako na mwenyewe ndo natoka.
Ndio.
Basi ngoja mimi nirudi zangu nyumbani.
Sawa. Tutaonana siku nyingine.
Basi sawa.
Ah, haina.
Nawaza mengi ningeweza futa. Hey, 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 hey. Nayopitia mpaka najuta. Ah, ah. Nawaza mengi ningeweza futa. Haya, ah, najuta, ah, ah, najuta, najuta.
Ehe, mbona unakuja kwa wasiwasi? Hebu sogea hapa. Una siku ya tatu haupo hapa nyumbani, ulikuwa wapi? Na kwa nini ulimwekea mke wangu sumu?
He?
Naongea na wewe, kwa nini umemwekea mke wangu sumu?
Mimi nimemwekea sumu kaka. Sumu gani niliyomwekea mke wako?
Unajifanya hujui eh? Wewe umemwekea mke wangu sumu kaniambia. Na toka umetoka hapa hujarudi tena, ndio leo hivi unarudi.
Kwa sasa hivi namuamini sana mke wako kuliko mimi.
Wewe na mke wangu namjua hawezi kuniongopea hata siku moja. Kwa nini nataka uniambie kwa nini umemwekea sumu mke wangu?
Kaka, mimi sijamwekea mke wako sumu.
Akili yako naijua toka upo mdogo. Akili yako hiyo haiko sawa kabisa.
Utambue mimi na yeye ni mtu na ndugu.
Wewe ni ndugu tu, yule ni mke wangu. Unajua ananivumilia mangapi yule?
Kaka, mimi sijafanya hivyo.
Shika adabu yako na iwe mara ya mwisho. Hebu nenda ndani. Nenda ndani.
Asante sana. Au kwa sababu baba yetu hayupo.
Nenda ndani.
Nimemleta na manzi manzi, eti dada naye amtaki, vita ya maji maji maji, ampige kombora mara fataki.